Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kauta.
Wajua mimi nitawaua. Hawezi kunipa mimi nitawaua.
Niliwaambia itakuja muda, walikuwa wanasema
Wewe ni Simba ni.
walikuwa afu hatuwajibu leo, muda wa kuwajibu hatuna. Niliwaambia walikuwa wanasema Yanga imepoteza mvuto, Yanga inapiga moja moja moja, na hizi leo kimoko kile kimoko nasisitiza kimewafitia, wanajifeel vipi?
Hanyuko mata tuvungisha. Pigwa na Kongo goli 5 kwa mpira kama
Alafu
ndio maana Kongo atupiga goli Nipe.
nataka nimuulize Ateba,
Ndio maana Kongo atupiga goli 5.
Ateba alikuwa anasema
Muulize.
Piga na kijinga.
hamjui Baka.
Hamjui Baka.
Ateba alisema hamfahamu Baka.
Nipe nipe mwandishi habari.
Leo amekimbia mikimbio milioni 800, mikimbio milioni 800.
Amekutana na Benito Mussolini.
Amefika kwenye goli bila mpira mara 30,000.
Susi.
Amefika kwenye goli bila mpira.
Ulikuwa mnahesabu.
Yule ni useless striker.
Ah, tosha nipe.
Yule ni useless striker. Naongea kwa statistic, the Osborne of God.
Ndio.
Wangekaa wafikirie. Walimkataa wakisema ni mseminari.
Leo mmezidiwa Yanga kila kitu.
Leo wanatuambia wanamuonaje mseminari?
Kongo umetupiga goli 5 kwa ajili mambo haya kisekeseke pale pale.
Nilisema Simba hawana viungo.
Ndio maana Kongo umetupiga goli 5.
Simba wana Debora Fernandes.
Wewe mwandishi wa habari, ndio maana Kongo umetupiga goli 5 kwa mambo
Leo wamemlazimisha Yusuf Kagoma kucheza, ingalikuwa ni majeruhi.
Safari wakija tutawapididi ujue.
Waambie wakalani hadi
Bado hapo hapo Hamza hajapona kwa sababu leo tunaelekea dabi, wakachomwa sindano wacheze for what purpose?
Wakija safari.
Alafu kuanzia leo sina utani na Simba.
Leo hii ila ni mshindani wako.
Mshindani wangu ni Ken Gold.
Ken Gold. Ken Gold na Simba.
Mshindani wangu Ken Gold ana statistics.
Sina mtoto mdogo.
Ken Gold amepoteza, nisikilize. Ken Gold kapoteza michezo minne mfululizo akiwa haijui first 11. Simba ameshinda kwa mchongo, alafu amekuja kuaibishwa na Coastal Union. Ken Gold mimi ndo mshindani wangu. Amenipa mechi tamu sijawahi kuona toka nimeanza ligi.
Toka umeanza ligi.
Ken Gold, why not? Alafu niwaambie
Kashinda 4, kashinda 3, kashinda 2, kapigwa leo.
wanajisikiaje? Yaani wanajisikiaje kuwa wateja wangu mara nne? Hainogi.
Gamondi hajawahi kufungwa na ule
Yaani mara nne mimi sija enjoy. Alafu tuwaulize, kwani kuna ulazima wa kushindana na Yanga wakati unajijua nje hauna sabu bora?
Hakuna.
Gamondi leo nawaambia tulikuwa tayari Msheri acheze goalkeeper, Diarra acheze namba 6, Aucho akae juu.
Ndio maana timu ya taifa inapigwa goli 5.
Diarra namba 6.
Tulikuwa tayari.
Diarra namba 6.
Alikuwa mchezaji wa ndani kabla ya kuwa kipa.
Na ushindi ungepatikana.
Haya, nakwambia subiri. Tunarudiana nao. Na leo hatutaki tumsikie wanamsema Mangungu.
Alama 5.
Hatutaki tumsikie wanamsema Mangungu. Na ushindi wa leo
Mangungu tumezungumza naye, anasema tumeona kilichotokea na sisi waandishi tuseme. Wewe umeona nini kwenye mechi?
ni speechless. Kimetokea nini? Tunaongea ukweli. Tetesi zilianza kutoka. Refa wa mechi ni Arajiga. Within 24 hours ikabadilika. Nani wa kulaumiwa? Alafu tulikuwa tunalalamika mwendelezo wa marefari wakatukatalia mechi yao dhidi ya Azam. Nawakumbusha mechi yao dhidi ya Azam Zanzibar, Azam walikuwa hawana pa kuongelea. Elisasi amewavunja sana moyo Azam, lakini haujasikia Azam wakiongea.
Ndio.
Huyo Ngungu boy anasema eti kilichotokea kimetokea nini? Waache kuwaumiza moyo mashabiki.
Wanasema goli la offside lile sio offside ile.
Waje kama offside, mbona wao hawajapata hata offside? Wakubali ubora wetu ni mara 1000 wa kikosi chao cha miaka 30 nyuma.
Unajifananisha na nani sasa kwenye ligi?
Kidogo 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 anaweza akaamka akaninyima usingizi kidogo.
Kidogo.
Niwape hongera Fountain Gate.
Fountain Gate.
Fountain Gate kwanza wanacheza jiadi kidogo, ndo nitawawazia na
Hivi sasa hivi level zako ni kina nani?
level zangu Ken Gold. Level zangu hakuna level yangu.
Afrika.
Afrika mbali, CECAFA nzima hakuna level yangu. CECAFA nzima niletee nani?
Tafsiri hiyo ina maana hata klabu bingwa mtawanyosha.
Ushindi wa leo na udedicate kwa Hussein Masanza.
Masanza.
Anapiga kelele.
Maji la Singida.
Anapiga kelele ovyo kwenye maiki. Oh, tunaongoza ligi. Unaongoza ligi kwa advantage michezo, sisi bado hatujafika idadi ya michezo uliocheza.
Nafasi.
Yule ameshika nafasi huku kavaa kanzu inampepea upepo mkali, anaiminya. Tunakuja kwenye nafasi yetu.
Safari ndio imeshakolea hapa mpaka ubingwa.
Nilisema Ushindi wa leo.
Wajipange tena msimu ujao.
Ushindi wa leo. Ushindi wa leo ni mwanzo tosha wa kuelekea. Kama nimeweza kumpita Kolo Wizard pointi 5. Kama nimeweza kumpita Kolo pointi 5 raundi ya kwanza ni mchezo wa 5. Hamuogopi?